Namna huku Wakenya wakiendelea kusherehekea Pasaka tulivu, maeneo ya kitalii ambayo hufurika wakati wa msimu huu yamesalia mahame wakati huu. Kama yalivyo maeneo mengi nchini, Maryanne Nyambura alizuru mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru na hii hapa taarifa yake.
Mbuga ya wanyama ya Nakuru ni mojawapo ya maeneo ya kitalii ambayo ni mashuhuri kutokana na idadi ya watalii ambao huzuru mji wa Nakuru. Lakini leo ikiwa Jumapili ya Pasaka, taswira ni tofauti na miaka ya hapo awali.
This season, like Easter, you'd get a lot of families sitting here and enjoying themselves. But as you can see behind me, there is totally no one. That means we are affecting the Ministry of Health regulations. And when things improve, then I'm sure the visitors will be coming back.
Mwaka 2019 msimu huu wa Pasaka, wageni 612 walifika hapa, 59 wakiwa wageni wa nchi za ughaibuni, huku 576 wakiwa Wakenya.
Right now, we only have 24 visitors. As you can see, that number is a very big drop. Out of those 24 visitors, Kenyans are only 22. So the other two are residents. Business is down and is really affecting our operations here.
Idadi hii ikiwa imeshuka maradufu kwa zaidi ya asilimia 50. Lakini leo ni wageni 24 pekee waliofika hapa kujivinjari, 22 wakiwa Wakenya. Ni taswira ambayo imeshuhudiwa katika sekta hii ya utalii, kwani biashara nyingi zimeathirika pakubwa kutokana na janga la korona ambalo linaendelea kutikisa dunia nzima. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.